Jumanne ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Nne nne zimefuatana leo hii kwa namna hii, lakini sisi tumekutana tena ndani ya Sports Gear kwa ajili ya kuzungumza yale ya kimichezo. Hii ndio sehemu ambayo sisi wana michezo wote kwa pamoja tunakutana, tumejitengenezea kigingi chetu fulani hivi ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupiga story za kimichezo ambazo zinaendelea hapa nyumbani Tanzania, lakini tukiangazia pia nje. Sisi tunakuwa tuna gia zile kali kabisa za kimichezo ambazo tunakuwa tumeziandaa, alafu kwa pamoja tunazidadavua kwa undani wake kuhakikisha hatuachi kitu kwenye kile ambacho tutakuwa tumekuandalia. Na leo tumeandaa gia kali tatu ambazo tunakuja kuzijadili pamoja na wewe. Nini ambacho tumekiandaa leo hii? Endelea kwa pamoja nami Justa Julius ambaye nitakuwa sambamba kabisa na Juma Shaban pamoja na Ayubu Mgando mzee wa mafuta. Habari za kwenu nyie vijana, vijana wa Mama Samia?
Salama kwema. Salama kwema.
Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko strong, tuko strong,
Uko strong. Unatusumbua sana na simu yako mpya.
tuko strong.
Unatusumbua.
Amna, unajua kuna namna ambayo makoloni huwa tunawasiliana, sababu kuna yule, unajua katika ile mambo ya ukoloni kuna aliyekuwa colonized alafu kulikuwa na yule mtu ambaye aliwa colonize. Kwa hiyo kuna namna ambayo yule ambaye aliwa colonize anajaribu kuimarisha ule umoja wake kwa kutengeneza labda maadhimisho fulani fulani ili muendelee kuonana ama kuwasiliana. Mfano
Na koloni, na uzuri wa makoloni unaruhusiwa kuwa na hata makoloni mawili, matatu, manne.
Uingereza wana umoja, jumuiya ya Umoja wa Madola, michezo yao ile. Mnakutana pale michezo, viongozi wanapata wasaa wa kujadili mambo ya siasa na uchumi.
Nakumbushia namna ambavyo
Kwao hata mimi nikaona sio mbaya, umoja wangu nikaendelea kuimarisha zaidi.
Yaani tatizo kubwa ni kwamba una video call nyingi kuliko chatting.
Yaani namaliza kabisa, umeniona?
Shabash.
Nakumbuka. Basi sawa bwana, mimi pamoja na vijana hawa Mama Samia Suluhu tumekuja kwa ajili ya kuipull gia ya kwanza baada ya nyingine ambazo tumekuandalia, na moja kwa moja kwa sasa hivi tunaenda kuipull gia nambari 1. Tunavyoipull gia ya kwanza leo hii tunaizungumza Azam Sports Federation Cup, ASFC ndio ambayo tunaizungumza. Jumapili hii kulikuwa kuna mtanange mkali kabisa ambao umepigwa dhidi ya Singida, uliokutanisha Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City. Mchezo ule ukaisha kwa goli 4 kwa 1, Singida Big Stars wakifanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali. Ile ilikuwa ni hatua ya robo fainali. Lakini vile vile kwa siku ya jana pia Azam naye ametembeza dozi kwa upande wake, ambaye alikutana na Mtibwa Sugar na akamchapa goli 2-0. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaizungumza FA inaelekea pazuri. Nusu fainali, timu mbili tayari ambazo tayari zimepita kufahamu na wanaenda kufanya nini kwenye michuano hii ya nusu fainali. Lakini tunaizungumza Singida Big Stars na Azam ambao hawa wawili na wenyewe wana kiligi chao kingine cha tofauti kabisa wanakipigania kwenye ligi sasa ya NBC. Hawa ni watu wawili ambao wanapambana nafasi ya tatu.
Top 4.
Kwenye nafasi ya tatu ya nne pale wanahakikisha mimi nataka heshima yangu iwe kwa juu, lakini Azam ataliruhusu ila kutokana na ile nafasi ambayo yeye alishajiwekea kwamba mimi bwana, nafasi ya tatu mimi ni ya kwangu tu, nafasi ya tatu ni ya kwangu tu.
Ya tatu na ya nne ya.
Lakini hebu tuwazungumze sasa kwa wao kuweza kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii. Tumzungumze Singida aliyefuzu mbele ya Mbeya City magoli 4 kwa 1. Ni mengi sana, hongera sana kwao na Plujim kwa ujumla.
Nafikiri kumekuwa kuna mwendelezo kwa upande wa Singida na limekuwa hili halina shaka, lakini kwa bahati mbaya tu kwamba walishindwa zaidi kuweza kuchukua michuano ya Mapinduzi Cup.
Yeah.
Unajua mwanzo walianza kuitengeneza timu yao na wakapambana vyema, na nakumbuka nusu finali walienda kukutana na Azam, Azam ambayo ikaenda zaidi kwenda kuchapwa mabao mengi, lakini kuanzia mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipofikia ni Singida ambayo unaiona kabisa kwamba kuna zile character za mchezaji mmoja mmoja anajaribu sana kuweza kupambana, na wamejaribu pia kuweza kuongeza wachezaji katika upande wa dirisha dogo la usajili. Signing ya mchezaji kama Dickson Kibabage, nafikiri kuna kitu ambacho ameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuongeza kina Kevin Nasho katika eneo la katikati.
Kwa ameenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda zaidi kwenda kutengeneza ubora. Na ukiangalia baada ya kumsajili Kevin Nasho, ina maana kuna nafasi ambayo alikuwa anacheza Bruno ambaye ilikuwa sasa alikuwa akicheza katika eneo la chini sana, akapandishwa mpaka namba 8 na sasa hivi tunamuona akicheza kama kiungo namba 10, na unaona impact yake moja kwa moja katika upande wa kikosi cha Singida. Kwa hiyo ukiangalia kumekuwa kuna improvement kwa upande wa wachezaji, lakini pia na wachezaji wa Singida wanacheza katika upande wa hali moja kwamba tunapigana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira zaidi katika upande wa ligi kuu na hata katika upande wa FA. So far msimu huu wamefanikiwa kuweza kufika katika upande wa nusu finali na wapo katika nafasi bora 4 za juu. Kwa hiyo yote inaweza ikafanyaje, linaweza likatokea.
Ikatokea.
Ukiangalia kwa upande wa Azam kidogo kidogo wana changamoto. Of course wamepita, lakini ukiangalia kwa upande wa Singida kwangu mimi naona ni miongoni mwa timu ambazo zitakazoleta challenge.
Okay.
Tunasubiri timu mbili kati ya Simba Yanga tuweze kuona anaweza kupangwa na nani kati ya hizi timu mbili ambazo tayari zimeshaweza kuweza kutangulia.
We, nani kakwambia Simba na Yanga watafuzu kufika nusu finali?
Possibility ipo kwa sababu ipo kwa sababu advantage kubwa ina maana anacheza akiwa nyumbani hapa hapa.
Possibility ipo, eh? Okay.
Ya, na mi nimependa kitu ambacho Singida wanakifanya. Unajua, unapokuwa umejipambanua kama timu kubwa, unasajili wachezaji kutoka nje ya mipaka ya bara la Afrika, then kuna namna ambayo kuna matokeo ambayo watu wanatazamia kuwa unayapata. So Singida kufika nusu fainali ya AZAM Federation Cup ni kitu kikubwa sana. Na aina ya uwekezaji ambao wameufanya, basi unategemea ama viongozi wanategemea kuona mpaka mwisho wa msimu zile ndoto zao za kucheza mashindano ya kimataifa ziwepo, lakini pia wamalize msimu wakiwa wametoa kombe lolote. Na kombe ambalo walikuwa karibu kulitoa ni ile la Mapinduzi, of which walipoteza fainali.
Yeah, ambalo wakaikosa.
Wamepata tena nafasi ya kufika nusu fainali ya Azam Federation. So wana nafasi ya kuweza kutoa kombe kwa msimu huu. Sasa tutaangalia opponent gani ataenda kukutana naye nusu fainali, lakini so far wapo kwenye njia sahihi. Nimependa wale wachezaji ambao wameingia kwenye timu ya Singida wameingia moja kwa moja na wameweza kuonyesha impact.
Na kuleta mchango.
Amemtaja Kevin
Kevin.
Naftari kwenye midfield, kina Kibabage kwenye upande wa kushoto, kuna kitu amekiongeza, lakini kuna Kazade Kabangu kwenye eneo la kushambulia. Ni mshambuliaji ambaye walikuwa wakimiss aina ile ya mshambuliaji ambaye kijana ana nguvu na ana uwezo wa kufunga, lakini hatuwezi tukaongea tena maneno mengi sana. Tunamuimba Chama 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 kila siku, lakini Singida kuna mtu anaitwa Bruno Gomez anafanya kazi nzuri sana kwenye kile kikosi, anafunga kila aina ya magoli na yeye ndo ambaye tunaweza tukamuita kama chief creator kwenye kikosi cha Singida Big Stars. Mambo mazuri yote ambayo Singida Big Stars wanayafanya ndani ya uwanja kwenye eneo la kushambulia, basi Bruno ana alama yake. So ni timu nzuri na ni timu ambayo iko imara kila department ndani ya uwanja.
Kila idara.
Kwenye safu yao ya ulinzi wako very solid, very compact, wanacheza vizuri kwenye midfield, ina compensate idara ya ulinzi na idara ya kushambulia. Idara ya kushambulia pia inafanya kazi yao. So Singida wana timu. Unajua kuwa na mchezaji mmoja mmoja alafu kuna timu. Singida wana timu, kitu ambacho Azam wanakishindwa, kwa sababu ukiangalia Singida wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, kocha mzuri ambaye ametengeneza timu nzuri ambayo inampa matokeo chanya na wana consistency. Azam wana wachezaji wazuri, kuna muda wanaungaunga kwenye makocha, kwa hiyo ile rhythm na consistency inakuwa haipo kwenye timu.
Okay. Ina maana sasa moja kwa moja Singida wanakuwa na nafasi nzuri zaidi kwenye kombe hili la FA kuliko Azam.
Sema
Inaleta ushindani gani sasa kwa timu ambazo bado hazijafuzu? Hapa tunaizungumza Simba, tunaizungumza Yanga, tunaizungumza Geita pamoja na Ihefu.
Kuna kitu kimoja kibiashara ni kwamba kila mmoja anatamani kuweza kuiona Simba na Yanga zikiweza kufanyaje, zikiweza kufuzu katika upande
Nusu finali.
wa nusu finali, kwa sababu tunaenda zaidi kwenda kutengeneza kibiashara, lakini pia na kwenda kutengeneza hii michuano kuwa na ladha. Lakini pia of course mwanzo kila mmoja alikuwa analalamika namna gani ambavyo hawa vigogo wamekuwa wakipangiwa hizi timu, lakini kwa bahati mbaya sana walikuwa wakichezea hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ina maana kwamba moja kwa moja ulikuwa una accommodate kwamba Simba na Yanga lazima waweze kufika finali mpaka nusu finali. Kwa hiyo ukiangalia of course ile ratiba ilivyokuwa ikitengenezwa Ndio hii, haya ndo matokeo ambayo yanayoenda zaidi kwenda kufanyaje, kuweza kujulisha kwamba Simba na Yanga kuchezea nyumbani mechi zote za FA Cup ni kwamba moja kwa moja kuna viashiria kwamba walikuwa wanaandaliwa pia kwa ajili kwenda kucheza katika upande wa hatua ya nusu finali. Lakini kitu kingine na wasiwasi wangu, kama Singida wataendelea zaidi kuwa na timu bora kwa upande wa msimu ujao, ina maana kama Gomez wanaweza wakambakisha katika upande wa kikosi chao, nafikiri watakuwa wamefanikiwa zaidi kuliko kuweza kufanyaje, kuweza kumuondoa. Of course imekuwa kelele nyingi na amekuwa akitakiwa na vilabu vingi, lakini ni aina ya wachezaji ambao ni wavumilivu. Unajua asili ya wachezaji wengi wa Kibrazili ni bata, yani ni sehemu ambayo wachezaji wengi wa Brazil wanapenda starehe, na ndio maana tumeona kina Dario Federico ameshindwa kuweza kukaa pale Singida na baadhi ya wachezaji kama wawili watatu ambao waliweza kufanyaje, waliweza kuondoka pale. Lakini Bruno unaona amesurvive katika mazingira ya Singida kule kule na bado unaiona performance ikiendelea kufanyaje, kuwa juu zaidi. Sasa mchezaji ambaye anakaa Singida, vuta picha ahamie sehemu ambayo ina facility nyingi za kumwezesha kuweza kufanya vizuri, atakuwa katika upande wa kiwango gani?
Ina maana sasa tukizungumza Singida pamoja na AZAM, kwa sababu hapa tunazungumza wao wameshafuzu kwenda nusu fainali. Na ukitazama kwa timu zingine ambazo zinatarajiwa ambazo bado hazijacheza kwenye hatua robo fainali, Simba pamoja na Ihefu ambao wanatarajiwa kucheza kwa siku ya Ijumaa, lakini AZAM, Yanga wakikutana na Geita Gold kwa siku ya Jumamosi, na wenyewe pia watakaocheza moja kwa moja. Nafasi unaiona ya Simba na Yanga kuweza kufuzu nusu fainali. Of course inaweza ikatokea tofauti, lakini nafasi kubwa unaiona kabisa Simba na Yanga wanaweza kufuzu. Ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya Singida pamoja na AZAM, au wanaweza kujiandaa kwa namna gani kwenda kukutana na timu hizi mbili? Watakapokutana na haya majiant wawili, wanaweza waka challenge kwamba tukaendelea hatua inayofuata, wakaenda kukutana kwenye fainali.
Yeah, mimi naamini hivyo kwa sababu ukiangalia AZAM walitoa tough game kwa Yanga, kuna mechi ambayo ilisha sare ya 2-2 Ya kwanza, of course.
Ya kwanza.
Hata game ya pili haikuwa kinyonge, so AZAM pia walitoa tough
Yeah, 3-2.
Lakini Yanga watakutana na Singida
game kwa Yanga. Yaani mimi nimeweka ile nimegeneralize.
overall. Kwa sababu tayari tunajua kama Yanga atafuzu nusu fainali,
Of course.
Na mechi ya kwanza Singida alifunga goli 4
basi Yanga
Na Yanga Yes.
katika msimu huu.
Lakini mwisho wa siku Singida ukiangalia alipokutana na Simba alimpa tough game.
Yeah.
Mechi pia iliisha kwa sare. Kwa kuna namna ambayo hapa ndo alikufa goli nyingi.
Yeah.
Yes. Kwa kuna namna ambayo kwa ubora wa wachezaji ambao wapo kwenye hivi vikosi vyote viwili, AZAM na Singida, wanaweza kakoza upset kwa hizi timu mbili, Simba na Yanga.
Okay.
Na kuna namna ambayo mabosi wa AZAM watakuwa wamekaa chini kuambia wachezaji, guys, tunalipa mishahara mikubwa, tunalipa mishahara on time, lakini tumeinvest, tumeingiza hela nyingi sana kwenye hiki kikosi. Tunahitaji basi msimu huu tumalize na kombe lolote. Ubingwa yes, hatuwezi kutoa ubingwa wa ligi, lakini kombe la AZAM Federation tuna nafasi kwa sababu hii ni mechi moja tu. Ukishinda unaenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo inawezekana viongozi wakawaambia wachezaji mahitaji yao, matakwa ya mtu ambaye anatoa fedha, ambaye anawekeza kwenye club, ili waweze kufanya kitu ambacho kitaifanya club iweze kumaliza na kombe hili la AZAM Federation. Lakini pia hata mabosi wa Singida nao wanaweza kawa wanawaambia wachezaji kitu hicho hicho kwamba tunalipa mishahara vizuri, hatusikii kelele za wachezaji wa Singida kudai mishahara, lakini hatusikii kama kuna wanadai posho, hatusikii wachezaji wa Singida sijui signing fees hawajalipwa. Kwa kila kitu kiko vizuri. Hawana tofauti na hizi timu mbili za Dar es Salaam hapa ambazo ni magiants, sijui Simba na Yanga, the way wanavyo run ile timu yao. Kwa hiyo naamini kwa ubora uliopo kwa hizi timu mbili, AZAM na Singida, wanaweza wakazisumbua hizi timu mbili za Simba na Yanga.
Okay. Tuangazie ushindani wao sasa kwenye ligi. Sasa hivi wamefuzu kwenye AZAM Sports Federation, lakini kwenye ligi pia na wenyewe vita inazidi kuwa ya moto kwa upande wa Singida na AZAM.
Tatizo ni moja, unajua AZAM kadiri siku zinavyoenda anazidi zaidi kuweza kuangusha pointi, na kwa upande wa Singida unaona ni kila mechi ambayo wanaingia wanajaribu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ukiangalia hata katika upande wa msimamo, bila shaka unaweza ukawapa Singida moja kwa moja nafasi ya kuweza kumaliza wakiwa kama watu namba 3, lakini kwa upande wa AZAM sioni hiyo nafasi. Kama wataendelea kucheza hivi hivi, of course bado watakuwa na wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba wanaenda kumaliza wakiwa nafasi ya 3. Lakini kwa bahati nzuri katika msimu uliopita pamoja na msimu huu, Kuna vitu kadhaa ambavyo vimebadilika katika upande wa ligi yetu.
Okay.
Kila nafasi imekuwa na thamani yake, na maana kwamba katika kila upande wa nafasi kuna tofauti ya pesa.
Kiasi cha fedha, yes.
Kwa hiyo hichi kinazifanya timu nyingi kuwa na morali kwamba nikipigana, nikitoka nafasi nikienda nafasi inayofuata, kuna possibility kubwa kwenda kuchukua mzigo mkubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba nafasi nazo zimeenda kupewa zaidi thamani katika upande wa ligi yetu. Najua mwanzo tulikuwa tunamtem tu bingwa kwamba mtu tayari akishamaliza kama nafasi ya kwanza ina maana atachukua bingwa, atachukua na pesa ambayo iliyopo, lakini katika upande wa nafasi ya pili mpaka mtu ambaye anashika nafasi ya mwisho kunakuwa hakuna utofauti. Kwa hiyo lakini katika msimu uliopita na msimu huu kuna tofauti ya mtu aliyoshika nafasi ya pili na mtu ambaye kashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba Singida nao watahitaji zaidi kuweza kupigana kuhakikisha kwamba wanamaliza wakiwa salama, lakini kwamba unapomaliza nafasi ya tatu katika michuano ya shirikisho unaenda moja kwa moja. Unapomaliza nafasi ya nne ina maana kwamba kwa msimu ujao utaanzia hatua za mtoano. Kwa hiyo ina maana kwamba wana kikwepe hicho kitu, tusianze katika upande wa hatua ya mtoano, tuanze katika upande wa hatua moja kwa moja.
Okay. All in all, nadhani tunatakiwa tuipe kongoli pia hizi timu zote ambazo zimefika mpaka kwenye hatua ya robo finali kwenye ligi, kwa sababu ukitazama hata kwenye ligi ya NBC hizi timu ambazo zimesalia mpaka robo finali ndio timu ambazo ni top, yani ya kwanza mpaka ya sita ambazo zipo kwenye hatua ya robo finali.
Yeah.
Young Africans bado yupo, Simba yupo ambaye nafasi ya pili,
Simba,
Azam.
Singida Big Stars yupo ambaye tayari, AZAM yupo, Geita Gold nafasi ya tano kwenye ligi yumo pia, lakini Ihefu nafasi ya sita kwenye ligi naye pia bado yumo.
Azam, Ihefu, yes, yupo Ihefu, yupo. Ya, hawapo kwa bahati mbaya.
Yeah.
Hawapo kwa bahati mbaya kwenye robo finali ya haya mashindano ya Azam Federation, kwa sababu ukiangalia wao wana vikosi vilivyo bora, wana wachezaji wazuri, lakini what matters, unajua siku zote bingwa anakuwa defined vipi? Bingwa anakuwa defined kwanza kabisa kuwa na kikosi bora ambacho chenye mentality na ule utimamu wa akili kiushindani. Pale ndipo bingwa anapokuwa determined. Unapopoteza mchezo una respond vipi? Unaweza ukafungwa leo, unaweza ukafungwa mchezo unaofuata, lakini je, wachezaji wako wana mental strength za kuweza kushinda michezo 10 mfululizo? Kwa sababu bingwa siku zote it's all about consistency. Huwezi kuwa bingwa kama huwezi kuwa na consistency. Unashinda leo, unafungwa kesho, unasare, unashinda tena. Bingwa ni yule ambaye ana uwezo wa kushinda michezo 10 mfululizo. Yule ndo anakuwa bingwa, na haijalishi unacheza wapi, iwe ugenini ama nyumbani. Consistency matters. Kwa ukiangalia kwenye hizi timu, Ihefu wa kwanza vizuri, lakini baada ya kuboresha kikosi chao wakaanza kuwa na rhythm na consistency.
I have.
Yes, ukiangalia Singida wana consistency, hata kama watapoteza mchezo wana bounce back na wanashinda michezo miwili, mitatu, minne, mitano mfululizo. Azam wana lack iko kitu consistency. Wakishapoteza utakuta mchezo unaofuata tena kama bado hawajawa kwenye ile hali yao ya kawaida, wanapoteza ama wanasare, alafu wanakuja kushinda mchezo wa tatu.
Yeah, hawajakaa sawa.
So hizo timu zote ambazo zipo kwenye hatua ya robo finali zipo kwenye top 6, si kwa bahati mbaya, kwa sababu wana vikosi vizuri, wana wachezaji wenye experience na wana ubora tofauti na zile timu nyingine ambazo zinashiriki kwenye ligi kuu.
Changamoto kubwa ipo kwa upande wa Geita. Unajua Geita imekuwa haipati matokeo mazuri. Ukiangalia kwa huu msimu wana zaidi ya mechi kama 2 au 3 kwenye ligi hawajapata matokeo, na sasa hivi wanaenda tena kwenda kucheza na Yanga. Kama unakumbuka mechi ya mwisho walifungwa goli 4 pale Chamanzi. Kwa hiyo ina maana kwamba hii pia inaenda kunipa zaidi wasiwasi kwamba namna gani ambavyo Geita wanaweza wakaenda zaidi kwenda kukabiliana na Yanga. Lakini tukumbuke kwamba wameuza baadhi ya wachezaji wao wengi sana katika upande wa msimu huu. Miongoni mwa wachezaji George Mpole ambaye alikuwa ni sehemu ya kikosi, ambaye pia alikuwa ni top scorer msimu uliopita, waliweza pia kuweza kumruhusu. Kevin Nasho wameweza pia kuweza kumuondoa, Saido pamoja na baadhi ya wachezaji. Of course Elias Maguri anaweza akakupa kitu, lakini anahitaji zaidi ushirikiano wa wachezaji wenzake ambao wamekuwa wakimzunguka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba ni timu ambayo haihitaji sana mchezaji mmoja mmoja, bali inahitaji muunganiko wa timu. Kina Kevin Yondani na kina Juma Nyoso ni wachezaji ambao of course wametumika kwa muda mrefu, walikuwa wanahitaji zaidi kuweza kupata pia challenge. Ni wachezaji hao ambao wanatumika katika upande wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hofu yangu kubwa ni katika upande wa Geita, lakini ukiwatizama Ihefu ina maana kwamba Simba anatakiwa ajiandae kwamba wale ni watu ambao sasa hivi wana timu tangu wawe na ile timu wa kocha anaingia, wanatimua anaingia, baada tena kuweza kurudi Zuberi Katwila, unaiona timu imeenda kufanyaje, imeenda zaidi kwenda kutulia. Mtizame Yacouba Songne ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika upande wa mechi za hivi karibuni. Kwa hiyo wana wachezaji ambao watahitaji zaidi kuweza kuprove, lakini kuna wengine wapo pale kwa ajili ya kwenda kuzishawishi timu zao. Mfano mchezaji kama Victor Akpan atahitaji zaidi kuweza kuprove, kuaminisha kwamba Simba kwamba bado inahitajika kwa upande wa msimu ujao. Nelson Okwa naye pia atahitaji kuweza kufanyaje, kuweza kuprove. Kwa hiyo ina maana kwamba wana wachezaji wengi ambao wapo walikuwa katika upande hizi timu kubwa ambao wako pale katika upande wa kikosi cha EF. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya Simba na EF itakuwa ni mechi ambayo ngumu sana, lakini pia itakuwa na ushindani mkubwa.
Okay. Sawa, basi hivi sisi ndivyo ambavyo tunaipull gia nambari 1 tukizungumza Azam Sports Federation kwa timu ambazo tayari zimeshafuzu kwa hatua ya nusu fainali. Unaitazama vipi hatua hii ya nusu fainali kwa timu pia ambazo bado hazijafuzu kwenye robo fainali ambazo zinatarajiwa kuchezwa kwa siku ya Ijumaa pamoja na Jumamosi? Tuandikie maoni yako hapo chini nasi tutayasoma moja kwa moja. Na moja kwa moja kwa sasa tunaenda kuipull gia nambari 2. Tunaipull gia nambari 2 leo hii tukizungumza Barcelona. Barcelona na masakata yake ya moto kabisa ambayo yanaendelea ikivutana huku na huku kwa shutuma mbalimbali tofauti za kutisha, za kuogopesha, mpaka unajiuliza Barcelona hii kweli ilishai kuchukua ubingwa kiuhalali kwa hizi shutuma ambazo zinakuwa zinaendelea. Mpaka sasa Barcelona wanatajwa kuendelea kuwaonga mareferees La Liga, lakini ambaye anayetajwa zaidi ni Jose Maria Enrique Negreira. Nadhani hapo Ayubu nitakuwa nimekufurahisha.
Enrique.
Enrique Negreira.
Enrique.
Wanatajwa sana kumtumia huu kwa ajili ya kuhakikisha wanafikisha vibunda kwa referees kwenye michezo ambao wanakuwa wanakutana. Inaiweka taswira gani hasa kwa La Liga nzima, ambapo Barcelona pia sasa hivi wanashinikiza shirikisho linalazimisha rais wa La Liga, rais wa La Liga sio shirikisho, wa ligi,
Rais wa shirikisho wa La Liga.
Wa bodi ya ligi na Javier Tebas.
wa bodi ya liga La Liga ajiuzuru. Ajiuzuru yeye kama yeye kwa kushindwa kuzuia hizi shutuma ambazo Barcelona moja kwa moja wamekuwa wakitupiwa, ambazo wao kwa upande wao wanasema hazina ukweli wowote.
Na ukiangalia hilo sakata lilivyo, inasemekana bwana huyu Jose Enrique yeye kipindi ambacho anahudumu kwenye ile kamati ya waamuzi, unajua kila ligi huwe na kamati ya waamuzi.
Yeah.
Na kwenye kamati ya waamuzi kunakuwa na rais na makamu wake. Sasa huyu mwamba alikuwa makamu wa rais wa ile kamati ya marefali pale nchini Hispania katika ligi ya La Liga. Kwa hiyo wao Barcelona walikuwa wana taratibu ya kuingiza fedha kupitia kampuni ya bwana Jose Maria Enrique Negreira, na yeye ana fix wale waamuzi ambao wanaenda kuichezesha klabu ya Barcelona ama kusimamia ile michezo ya klabu ya Barcelona.
Alafu yeye baadaye ndo anatumika
So huu ni mtiririko wa matukio ambayo yanawahusisha marais tofauti tofauti, kwa sababu kipindi cha 2001 ina maana rais aliyekuwa madarakani sasa wa Barcelona Jose Maria, sasa hivi ni Juan Laporta.
Yeah.
Juan Laporta alikuwa rais wa Barcelona 2001. Kwa moja kwa moja kama na yeye ameguswa hivi. Lakini baada ya hapo kulikuwa na kabla ya huyu Jose Maria Bartomeu kulikuwa na rais mwingine pale ambaye yeye pia ameguswa.
Bartomeu.
Kwa ukiangalia hii sakata linagusa marais wa Barcelona ambao walikuwa wanahusika kwa namna moja au nyingine kupeleka fedha kwenye hii kamati ya waamuzi ili wale waamuzi wawe fixed kwenda kusimamia zile mechi za Barcelona. Kwa kelele zilikuwa ziko nyingi, na ukija ukiangalia kama kuna uhalisia, sababu gemu ya nusu fainali ya Champions League kama unakumbuka vizuri 2009 Barcelona dhidi ya Chelsea, referee alifanya blanda kubwa ambazo zilipelekea Chelsea kupoteza ule mchezo kwa goli 1-0. Goli anafunga Andres Doni Iniesta. Dakika za mwisho kabisa Barcelona wanaenda fainali kukutana na Manchester United. Imekuwa ni kuna mtiririko wa matukio ambayo yalikuwa yanaonyesha wazi Barcelona kama inabebwa. Kwa rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Aleksander Čeferin na yeye pia amejitokeza hadharani, anasema hii skendo ni skendo kubwa kuwahi kukutana nayo kwenye soka, akiwa ana reflect mafanikio na heshima ya klabu kama ya Barcelona kuhusishwa na skendo kama hii ya kuhonga waamuzi.
ya Barcelona.
Kuonga waamuzi ni kitu ambacho ndo maana tunasema ni scandal, kwa sababu Barcelona na yenyewe bado haijaweza kuthibitishwa kwamba ndo nasema yani nataka kuzungumza hiyo kwamba mpira unaonekana unachezwa, okay, kama kuonga sawa, kuonga inaweza ikawepo au isiwepo, let's say
Pira kubwa kama lile
Yeah.
ipo, lakini mpira hatuwezi tukakataa au tukaisahau kabisa ule mpira ambao Barcelona imekuwa ukicheza, kwamba tukasema ubingwa wote ambao wamekuwa wakichukua vikombe vyote, heshima walioitengeneza iwe yote ni kwa sababu ya kuonga na sio mpira ambao wanaucheza Barcelona.
Sema kuna kitu kimoja ambacho kikiangalia, unajua kwa mfano ukiangalia hata ligi ya Uingereza, si ndio? Kuna moment ukiangalia unahisi kabisa hata FA nao mara nyingi huwa kuna muda waga inahusika kuweza kuandaa mabingwa hawa wa ligi, lakini huwa wanaangalia nini? Wanaangalia kigezo, lakini wanaangalia na promotion ya timu kibiashara, tukiweka mitandaoni inaweza ikauza kwa asilimia gani. Lakini kwa mfano umezungumzia Arsenal. Arsenal nao pia walikuwa na changamoto moja, walikuwa wanalalamika kwamba FA inaonekana kama kuweza kuwakandamiza, wamekuwa wakinyimwa penalty za hapa na pale, lakini ukiangalia mazingira, ukiangalia ubingwa wa Liverpool na ubingwa wa Manchester City, unaona kabisa kuna muda kama vile walikuwa wanapendelewa. Sometimes unaona kabisa hii haikuwa ni penalty, na ukiangalia kwenye video assistance referee inakuonyesha kabisa ilikuwa sio penalty, lakini mwisho wa siku mkwaju unawekwa kati, mtu anaenda kupata point 3. Lakini huwa anaangalia kikubwa zaidi kwenye promotion, na kwa muda huo pia ni timu gani ambayo ni bora, lakini inaweza ikauza pia katika upande wa masoko, kwa sababu mwisho wa siku pia mpira ni biashara. Kwa lazima pia tuweze kuangalia. Kwa mfano leo hii ikija ikatokea kwamba katika ligi yetu ya Tanzania bingwa amekuwa EF, yani EF anaenda kuiwakilisha vipi nchi? Ina maana tutakuwa tunafanyaje? Tutakuwa tuna doubt. Ukiangalia miaka miwili mitatu nyuma tulikuwa tuna kigezo kwamba bingwa wa michuano ya FA ndo anaenda kwenda kuwakilisha nini? Kwenda kuwakilisha nchi.
Kombe la shirikisho.
Lakini wenyewe wamekaa wameona kwamba inawezekana ikaje ikatokea fluke tu kwamba Dodoma akaja akachukua ubingwa akaenda kuwakilisha nini nchi, ikabidi wabadilishe tena nini zile sera. Kwa hiyo kuna muda waga wanaangalia na ubora wa timu ndo wanaoenda zaidi kwenda kuwakilisha kule. Kwa hiyo kuna muda pia hata hizo FA huwa zinahusika pia kuweza kumtafuta nani, kuweza kumtafuta bingwa.
Sasa ugumu wa hii kesi, rais wa bodi ya ligi Javier Tebas Medrano, huyu bwana na Barcelona kama wana beef kwa sababu viongozi wa Barcelona wanakuambia no, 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 wewe ndio umehusika kupeleka documents kule mahakamani. Alafu ubaya kwa sababu ni kesi inahusu rushwa, kwa moja kwa moja ni kesi ambayo ipo mahakamani. Kwa hiyo Javier Tebas Medrano yeye akasema kwamba no, mimi documents ambazo nimepeleka na video ambazo nimezipeleka kule zinahusiana na kesi nyingine, sio kesi hii.
Ya, kwa sababu kuna kauli moja alizungumza Tebas akasema, yani ukizungumza kwanza kama Barcelona ilikuwa inawapa pesa, inawapa hongo, inawapa rushwa mareferees, moja kwa moja kwanza unakuwa umeattack La Liga.
Kwa kama naye anajivua hivi.
Yani ligi una maana unamaanisha sasa hakuna usimamizi mzuri kwenye bodi
Yeah, of course.
Mpaka pesa zinapita hizi.
ya ligi mpaka pesa zinapita. Nasema kwanza hiyo inamchafulia jina
Yeah.
Hata yeye.
lake na heshima yake pia. Kwa hiyo kuzungumzwa hivi kwamba Barcelona imefanya hivi vitendo, naye pia kwa upande wake haimletei picha nzuri, inamchafulia.
Yes, kwa sababu marais ambao wanaguswa ni Joan Laporta, Sandro Rosell, Jose Maria Bartomeu. Kwa sababu hii ni mtiririko mpaka 2000, kuanzia 2001 mpaka 2018. Lakini tumeona kuna cases nyingi za rushwa. Baadaye FBI walipoingia kwenda kufanya upelelezi, watu wakakutwa kweli wana hatia. Mfano mzuri ni ndugu yetu Sepp Blatter, rais wa muda mrefu wa shirikisho la soka duniani FIFA.
Yeah, wa FIFA.
Naye pia alikutwa nayo skendo, watu kwenda kuchunguza akamkuta kweli anahusika na masuala ya rushwa.
Kwa kweli.
Yeah.
Lakini Michel Platini alikuwa pia rais wa shirikisho la soka barani Ulaya, naye alikutwa na hiyo skendo.
Yeah.
Kwa hiyo hizi scandals zinaanza kama utani, lakini baadaye zinakuja kuwa kweli. Italia kulikuwa na skendo ya Calciopoli inayohusu Juventus na kufix matokeo, na wao pia walikuwa na fix kwa aina hii ambayo Barcelona, kama kweli Barcelona wamehusika, pia Juve walikuwa wanafanya hii mitindo.
Wakakutana na rungu.
Kwa hiyo kuna namna ambazo hizi skendo zinaanza kama utani, lakini zikija kuchukuliwa serious huwa zinaonekana.
Zikija kuchunguzwa zinakuwa, kwa hiyo hata inaweza kaa kweli pia.
Yeah.
Of course.
Yeah.
Basi sawa, tuachie maoni yako hapo chini. Unaonaje Barcelona na hizi shutuma ambazo zinaendelea kuendeshwa, huu msakata ambao ulipo mahakamani sasa hivi na inaendelea kufanyiwa uchunguzi? Lakini moja kwa moja tunaenda kuipull kwenye gia nambari 3. Baada ya kuizungumza La Liga, sasa tunahamia EPL. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kuizungumza Chelsea ikiingia dimbani dhidi ya Liverpool. Chelsea ambayo Graham Potter hayupo kwenye kikosi chake. Tulimzungumza kwa uzuri sana hapa siku ya jana kwa ile taarifa ambayo ilitoka kwa siku ya Jumapili. Lakini leo hii tuizungumze Liverpool pamoja na Chelsea. Haya majembe mawili ambao wanaenda kukutana. Kuna kipindi hapa kama mwezi mmoja na nusu hivi, kwa siku za nyuma walikuwa pwagu na pwaguzi, mmoja upo nafasi ya 10, mwingine ya 11, mwingine ya 9, mwingine ya 10.
Pipa na mfuniko.
Lakini sasa hivi Liverpool kajitafuta kidogo, ikasogea juu, kaambia wewe baki mwenyewe nafasi ya 11.
Kajitafuta. Nadhani itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia itategemeana zaidi. Ayubu alizungumza kitu kimoja kwamba ili uwe na karakta za ubingwa ni maana kwamba unaweza leo ukapoteza, lakini kesho ukajitafuta ukaenda zaidi kwenda kupata matokeo. Of course kipigo alichokipata juzi dhidi ya Manchester City kilikuwa ni miongoni mwa vipigo vikubwa sana kwa upande katika upande wa Liverpool.
Matokeo.
Kwa hiyo naamini Klopp inawezekana amekaa na vijana wake na kujua kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukafanyaje tukaweza zaidi kuweza kuzicheza mechi za hapo mbeleni. Of course ukiangalia ratiba ya mwezi huu wa 4 kwa upande wa Liverpool kwake inaonekana kuwa ni miongoni mwa ratiba ngumu sana, na ataenda kwenda kukutana na majanti wengi sana katika upande wa huu mwezi wa 4. Kwa hiyo shabaha kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaenda kumaliza katika upande wa nafasi 4 za juu. Kama ataendelea zaidi kuweza kuangusha point, kuna possibility kubwa akaanza pia kuweza kurejea kule chini ambapo alipokuwepo. Kwa hiyo naamini kwamba Klopp kama anaweza akaa na vijana wake vizuri, kuna uwezekano pia mkubwa kuweza kwenda kufanyaje, kwenda kupata matokeo. Lakini kuna bahati mbaya moja, mi mara nyingi huwa nazionaga sana zile international break, mara nyingi huwa zinachangia timu nyingi kuweza kuruzi, kwa sababu unapokutana na timu ambayo iko vizuri inaweza ikakuotea ukaingia kwenye mfumo na ukala za kutosha tu.
Okay.
The same kama United na Newcastle.
Lakini international break naenda wote.
No, inategemeana. Kwa mfano angalia United na Newcastle. Newcastle hawakutoa wachezaji wengi tofauti na Manchester United.
Yeah, tofauti na United.
Kwa hiyo ina maana kwamba ule uchovu na namna ambavyo kocha hajakaa na timu kwa muda mrefu na kuweza kuiandaa, hawa wanapoingia siku moja kabla au siku mbili kabla, haiwezi zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kusaidia. Ndio maana pia hata ukiangalia Chelsea nao waliweza kuingia katika upande wa hiyo hatari. Kwa hiyo ina maana kwamba katika upande wa mechi ya leo pia Chelsea nao pia wana advantage moja, kwa sababu tayari washamuondoa mwalimu. Kwa hiyo ina maana kwamba watahitaji zaidi kuweza kuprove kwamba kwa kocha anayekuja aanze kuona kwamba yes, kocha hayupo, ina maana kwa mechi hii ambayo nimeiona leo na mwanzo wa kuweza kuanza nayo.
Hii ni advantage kwa Chelsea.
Yeah, ni advantage kwa upande wa Chelsea.
Na ya, kuna namna ambao wachezaji wanataka kuonekana wao hawana makosa, ila kocha ndo aliyekuwa ana
Yeah, ndio alikuwa na makosa.
Okay.
makosa. Mbinu zake, ufundishaji wake ulikuwa hauleti tija kwa wao kupata matokeo ndani ya uwanja ama kwenye ile eneo la motivation, kwa sababu wachezaji pia wanahitaji kuwa motivated kama wafanyakazi wengine ili waweze kufanya kazi ipasavyo ili waweze kuona matokeo yaliyochanya.
Yeah.
So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikachangia kwenye hii mechi ya Chelsea dhidi ya Liverpool, lakini Liverpool katika michezo mitano iliyopita ambayo ameenda pale darajani hajapoteza mchezo, lakini mechi tatu zilizopita kati ya Chelsea na Liverpool zimemalizika kwa sare ya bila kufungana.
Okay.
So umeona ni trip ambayo is very trick kwa Liverpool. Anaenda kukutana na Chelsea ambayo hajui atakutana na Chelsea ipi, Chelsea ya Graham Potter ama Chelsea ambayo iko chini ya caretaker manager. Kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kuathiri huo mchezo kati ya Chelsea na Liverpool.
Lakini huu mchezo ambao tunaweza kusema kwa Liverpool kwa upande wao ni must win.
Of course.
Yaani wanatakiwa washinde kwa namna yoyote ile.
Kama wakitaka kufufua matumaini yao kumaliza top 4.
Yeah.
Inabidi washinde kwanza mechi ya leo. Lakini kitu kizuri kwa upande wa Liverpool ni kwamba wanaweza wakapoteza, lakini wana uwezo pia wa kufunga. Tofauti kwa upande wa Chelsea. Chelsea mechi ambazo wameshinda ni chache sana, lakini pia hata mechi ambazo unaona kabisa wana score pia nazo ni mechi ambazo za kuhesabika. Lakini kwa upande wa Liverpool, so far unaweza ukamfunga goli 5, lakini naye anahakikisha kwamba ana uwezo wa kufunga kuanzia goli 1 mpaka goli 2.
Okay. Sawa. Basi tutaona ni kipi ambacho wanaweza kukifanya kwa Chelsea na Liverpool leo hii. Ni leo hii tarehe 4 ndio hizi timu zinaingia dimbani. Kwa pamoja tutakuja kujadili kwa kesho kile ambacho tutakuja kukishuhudia sasa Usiku wa leo.
Usiku wa leo.
Mimi ni Justa Julius ambaye tulikuwa tukikutana hapa ndani ya Sports Gear, lakini tulikuwa na Juma Shabani mzee wa Toronto, na pembeni pale akiwa mzee wa mafuta Ayubu Mgando. Tunapataje Instagram?
Juma_Shaban95.
Juma_Shabani95, mzee wa mafuta.
Mgando_JR. Alafu nipo live.
Underscore. Upo live wewe?
Sasa hivi nipo live sana.
Nipo live.
Sawa bwana. Endelea kutufuatilia PMTV kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii Facebook, tunapatikana Instagram, Twitter pamoja na TikTok.
Yeah.
Huko ndiko ambapo utatupata vizuri kabisa, lakini endelea kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu. Mpaka hapo kesho tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Chao.